Nadhani niende direct kwenye somo letu kabla Ah, okay, sawa. Bwana asifiwe. Ah, okay, sawa. So pia tuna somo linalosema self awareness and development. Self awareness and development. Na tutatumia kitabu cha Daniel 1:1 mpaka 20 hivi. Sasa mistari ile ni mirefu, tutafafanua kidogo, alafu baadaye nitaenda direct kwenye kichwa chetu cha habari au kichwa chetu cha somo. Katika Daniel 1 mpaka 20 ukisoma pale utakutana na habari za vijana watatu ambao wako kwenye nchi ya utumwa, naweza kusema Babeli, kwao ilikuwa ni Israeli. Alafu baadaye linatokea tangazo la kiongozi wa serikali kubwa. Zile nchi zao zilikuwa ni nchi sio kama zetu ambazo zina president, tulikuwa na wafalme. Anatafuta watu wenye sifa ambao watafiti kufanya kazi pamoja na yeye kwenye cabinet ya serikali. Naweza kusema high rank of decisions. Sisi Tanzania tuna kitu kinaitwa cabinet. Cabinet ni high rank of decisions, the highest rank of decisions. You are include president, vice president kwa Tanzania na vice president of Zanzibar, Attorney General, and all ministers and yeah, watu kama hao. Kwa wao pia walikuwa inatakiwa waingie kwenye ile nafasi. Kwa walikuwa wanatafutwa watu ambao wako smart. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho siku unaona mfumo aliotumia, alitafuta mtu pia ambaye anaweza kwenda kwanza kuwatengeneza watu ambao ni bora, ila watengeneze zaidi. Kwa alitafuta watu wanaojitambua, wanaojijua, kwa wakawa wakatengwa. Walipotengwa baadaye kutafuta chakula ambacho watakula ili waje kuonekana bora zaidi. Ni bora, lakini wanahitajika wawe bora zaidi. Lakini kwenye maelezo ambayo mtu aliyetumwa awape, inaonekana hawa kina Shadraka, Abednego na Meshaki wanakataa baadhi ya vitu, wanasema hiki tutafanya, hiki tutafanya, alafu mwisho siku wanaambia tupime katika hivyo, alafu baadaye inaonekana kwenye yale maamuzi ambao wao walidhani ndio msimamo wao, of course kwa msimamo na walisimamia lile, na mwisho wa siku wakaonekana ni bora zaidi kuliko hata vile ambavyo ilitarajiwa mwanzo. Sasa naomba nije moja kwa moja kwenye hii self awareness, kwenye reality sasa. Self awareness ni nini? Kujitambua, naweza kusema hivyo, kujitambua wewe.